Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Chadema amesema inaafikiana na uamuzi wa Tundu Lissu ikisema kwamba yale yaliyomkumba miaka miwili iliyopita wakati akirejea katika maskani yake akitokea katika vikao vya bunge bado yanaendelea kujitokeza hadi sasa. Chama hicho kimesema jaribio la mbunge huyo kurejea nyumbani kama alivyokuwa ameahidi hapo awali kwamba angerejea mwezi uliopita limesitishwa hasa baada ya kujitokeza baadhi ya watu wakimtishia kumdhuru wakati anaporejea nyumbani. Mkurugenzi wa itifaki, uenezi, mawasiliano na mambo ya nje wa chama hicho John Mrema amesema ingawa mwanasiasa huyo hajulikani ni lini atarejea nyumbani, lakini amesisitiza kwamba suala la usalama wake ndiyo linalopewa kipaumbele kwa sasa.
Na kama chama chake tunaunga mkono kauli yake kwamba kwa sasa tunataka athibitishiwe usalama wake pindi atakaporudi. Na wenye mamlaka ya kuthibitisha usalama wake ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni wajibu wa kikatiba wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulinda raia, uhai wa raia na mali zao.
Tundu Lissu aliyevuliwa ubunge hivi karibuni amekuwa akiishi nchini Ubelgiji tangu aliponusurika katika jaribio la kuuawa miaka miwili iliyopita, na mara kadhaa amekuwa akifanya ziara katika mataifa ya magharibi ambako pamoja na mambo mengine hufanya mahojiano na baadhi ya mashirika ya kimataifa. Nchini Marekani, mwanasiasa huyo alisema ingawa sababu za kiafya za kuendelea kubaki nchini Ubelgiji haziko tena, lakini hakusudii kurejea nyumbani kwa sababu za kiusalama.
Wale walionipiga risasi 16 mchana wa saa 7 katikati ya nyumba za serikali Dodoma wakati wa kikao cha bunge bado wanaitwa watu wasiojulikana. Mazingira ya kiusalama sio mazuri. Kuna maneno yanajitokeza tokeza kwenye mtandao, kwenye mitandao ya kijamii kwamba ngoja aje, mara hii hatutakosea shabaha.
Awali mwanasiasa huyo ambaye wakati fulani alidokeza ndoto yake kutaka kuwania urais katika uchaguzi wa mwakani, alisema angerejea nyumbani Septemba 7 mwaka huu, akisisitiza kwamba atarejea mchana kweupe.
Raia wa Tanzania wamechukuliaje matamshi hayo ya Tundu Lissu? Mwenzetu Abubakar Famau akiwa mjini Dodoma ametembea mitaani na kuzungumza na baadhi yao.
Niko hapa katikati ya mji wa Dodoma na ni karibu na eneo maarufu la Nyerere Square. Na hapa nimefika katika moja ya vijiwe maarufu ambapo kuna maalwatani ndipo wanapokaa na kunywa kahawa na huku wakibadilishana mawazo ya hapa na pale. Lakini nataka kupata maoni yao kuhusiana na kauli ambayo imetolewa na Tundu Lissu ya kusema kwamba hajui lini atarudi nchini Tanzania kwa sababu hajakuwa na uhakika na usalama wake. Na huyu hapa ni mmoja wa wazee hawa ambao nazungumza nao sasa hivi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zeki Zakaria. Mimi naiona kauli hiyo haina maana sana kwa sababu kama ubunge asingefutwa asingerudi na mara. Au anasema hivi kwa sababu kafutwa ubunge. Mimi naona arudi tu, kama anataka kurudi arudi, kama kapata kazi nyingine kuendelee tu. Usalama wake sasa asingefutwa ubunge, usalama wake ungekuwaje? Asingefutwa ubunge singekuja. Ile mbinu ambayo angetumia kulinda ubunge wake basi ningejilinda na hiyo na hiyo ikija.
Anaitwa Kombo Ali Mwenda, lakini kauli yake inaweza ikawa thabiti au isiwe thabiti. Kwa neno alilolisema yeye, mpaka leo wale watu waliomshambuliwa ni watu wasiojulikana, na mpaka leo serikali yetu haijawahi kutoa maamuzi yote ya kuthibitisha kwamba walimpiga risasi ni fulani na fulani na fulani. Kwa kigezo hichi, muenda naye sababu ya kusema yeye kwamba hatorudi mpaka pale itakapojulikana watu gani walimshambulia. Lakini yeye kama raia na haki zake za msingi anaye sababu ya kuamua lolote analolihitaji.
Naitwa Geoffrey John. Kwa upande wangu mimi, kwa swala la Tundu Lissu kutokuamua kwamba kutokuja nchini kwa sababu labda za kiusalama au na nini na nini, kwangu mimi naona ni kitu ambacho so reasonable sana, kwa sababu huyu ni mtu wa kimataifa. Kwa kama ni mtu wa kimataifa, kwa dunia nzima inaona, inaonyesha labda namna gani labda nchini kwetu labda kuna matatizo ya hapa na pale au kuna matatizo ya kiusalama. Lakini mimi nilichokiona si sawa. Yeye kama kurudi yeye angerudi, na kama kuna vitu vingine vya kuweza kuweka sawa vingewekwa sawa, ila kwa hicho wanachoendelea kukifanya, ina maana inaonekana sisi nchi yetu labda usalama na nini hivyo vitu hamna.
Kitu ambacho si kweli.
Anaitwa Stanislaus Joakim. Mimi kwa mtazamo wangu naona hizo kauli ambazo anazitoa nje ya nchi zinampa wasiwasi kwamba akirudi anaweza kuwa matatani, lakini asihofu, aje hapa ni kwake. Kama matatizo, kama kitu anataka kuongea aje aongelee hapa kuliko kupita huku nje nje na kuongea vitu ambavyo sidhani kama ni inaleta taswira nzuri kwa nchi yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.